Nitazungumza kitu kidogo, praise, asante. Kinasema mipaka. Mwambie jirani yako mipaka. Watu wengi wameweka mipaka kwenye maisha yao, na wengine wameshindwa kujua mipaka yao. Haleluya. Kuna mtu unapita mahali pagumu si kwa sababu ni wewe, mpaka. Mwambie jirani mpaka. Sema mpaka. Kuna watu wanaweza wakajiuliza mpaka, kwa nini mpaka? Unaona, hii inaweza kuwa mpaka. Siwezi kuvuka hapa kwa sababu kuna zuio la mpaka umewekwa. Yamkini mpaka huo nimejiwekea, au yamkini mpaka huo nimewekewa. Haleluya. Sasa nataka tumuone Mungu kidogo katika neno lake. Haleluya. Mpaka. Mungu alitusaidia sisi wanadamu kwa kututengenezea eneo la mipaka yetu hata kabla ya uumbaji. Ndio maana Mungu alianza kutengeneza mazingira yetu ili tukija sisi tuweze kuimiliki ile mipaka na kuitawala ile mipaka. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwetu sisi ni sisi kumiliki mipaka yetu au maeneo ambayo yeye alitupa. Haleluya. Tukiangalia mfano wa Adamu alipowekwa kwenye bustani, katika ile bustani kulikuwa na mipaka yake, akaambiwa akae hapo, lakini pamoja na kukaa hapo alipewa sharti. Mwambie jirani sharti. Sasa hapo ndo watu wengi tumekuwa tukiondoa zile masharti ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yetu. Na tuliona Alhamisi, tuliongelea juu ya amri. Watu wengi tunashindwa kufika kwenye hatima zetu kwa sababu tumeshindwa kutii zile amri. Kwa hiyo tukawa tunaongelea juu ya amri na utii. Haleluya. Tukaona vitu vingi sana kuhusu amri kuu za Mungu ambazo ndizo agizo letu kwetu, kwamba tukiweza kuzishinda na sisi tutashinda. Haleluya. Kwa hiyo tumetoka kwenye mipaka yetu, ndio maana leo tunateseka, ndio maana leo tumekwama, tukizani tunaenda, kumbe tumekwama mahali. Haleluya. Haleluya. Na watu wengi wameshindwa kukaa sehemu ambapo Mungu amewaweka. Haleluya. Tumewahi kuwaza nikienda Dar es Salaam ndiko kwenye mafanikio, kwa sababu mtoto wa baba mdogo ana mafanikio. Kwa nini? Ana magari, ana majumba, anaishi Mbezi Beach, Kunduchi kule, na mimi nikienda nitatoboa. Kumbe sio sehemu sahihi ambayo Mungu amekuweka. Haleluya. Kwa hiyo tukiangalia huyu Adamu alipowekwa kwenye bustani, alipewa amri moja tu ya kwamba kuna mti ambao wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya, huo mti msiuguse, yaani msile hata matunda yake. Haleluya. Lakini kwa sababu ya wanadamu na mazoea ndio yakasababisha sisi kuona huyu mshua amesema ndo hayo mambo. Haleluya. Hatuna mipaka ya kujua mahali nilipo ni mahali sahihi. Haleluya. Na wakaanza kutoka kwenye kusudi ambalo Mungu aliwapa, msile matunda. Lakini kwa sababu tu ya mtu mmoja aliyeitwa Eva, walipewa kuambatana, hawakupewa kuachana. Eva tu alipotoka dakika moja akamwacha Adamu, ndipo pale alipopata jaribu la Kudanganywa kwamba ati hivi ndivyo alivyosema Mungu kwamba matunda ya miti ya bustani msiale. Haleluya! Utulivu wa akili ndio unatusababisha sisi kuweza kumwona Mungu kwenye maisha yetu au kutokumwona Mungu kwenye maisha yetu. Eva angelikuwa na ufahamu wa utulivu, angeelewa lile swali halikuwa swali sahihi kwa yeye, kwa sababu aliyekuwa anamuuliza hakuenda straight pale ambapo Mungu alisema msile mti huu. Yeye akasema miti ya bustani msile, na mkila Mungu anajua kwamba mtajua mema na mabaya. Haleluya! Mtafunguliwa macho, mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine tunatakiwa au tunapaswa kuwa na utulivu, kusikiliza hichi huyo anachonieleza ni sahihi au sio sahihi, nimsikilize au nimpuuze. Haleluya! Mipaka. Haleluya! Ukisoma Yeremia 33 na ule mstari wa 3, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa kumbe Mungu anachotutaka sisi tumuite yeye. Haleluya! Lazima tuwe na mipaka, tujue namna ya kwenda mbele za Mungu. Kwenda mbele za Mungu sio lazima kupiga kelele. Kwenda mbele za Mungu sio lazima kupayuka. Kwenda mbele za Mungu sio lazima nije kupiga magoti hapa mbele ndio ninatubu. Haleluya! Hapo ulipokaa unaweza ukashuka mbele za Mungu na ukatubu na Mungu akakusikia. Mahali ulipo na Mungu yupo. Haleluya! Kwa hiyo sio formula au style ya kupiga hapa ndio kwamba toba yako itafika mbele za Mungu. Mipaka, maarifa, ufahamu. Haleluya! Lazima tuwe na ufahamu. Haleluya! Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu alipoona wamekosea, kitu alichofanya aliwatoa mahali alipowaweka. Mwanzo 3:24 akawatoa. Haleluya! Naomba Mungu usitolewe sehemu Mungu alipokuweka ya baraka zako. Kuna watu wanasema mbona nafanya biashara lakini sipati matokeo, lakini jirani yangu anauza sana. Hapo sio sehemu yako. Haleluya!
Amen.
Sio eneo lako Mungu alilokuweka. Amen.
Amen.
Kuna sehemu yako, ukikaa utauza. Mahali ambapo watu wote walipadharau, mahali ambapo watu wote walipakimbia, wewe ukifanya hapo chochote kitafanikiwa na kitaonekana. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Mwanzo 3:24. Basi akamfukuza huyo mtu,
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi
akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni,
upande wa mashariki ya bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko
na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
kuilinda njia ya mti wa uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Adamu na Eva walitolewa sehemu ambapo Mungu aliwaweka kwa sababu walishindwa kutii sheria ya Mungu, walishindwa kutii amri ya Mungu, walishindwa, ndio maana wakatolewa. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukajiona kama wewe umelogwa wakati hujalogwa.
Kabisa kabisa.
Eti huyo anauza sana atakuwa ameniloga. Hujalogwa, haupo sehemu sahihi ambayo Bwana anataka ukae. Umetoka kwenye kusudi la Mungu.
Kabisa.
Ndio maana hata watumishi wengine wa Mungu watanisamehe, Kuwa. Haleluya. Kwa hiyo wanadhani kama wamekosea, kumbe walipaswa kuingia mbele za Bwana na kumwambia Bwana, ni wapi ambapo umenitia ili nikae hapo niweze kuliitia jina lako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri sana ukimshirikisha Mungu kwa kila jambo lako.
Amen.
Kwa hiyo biashara yako inaweza ikayumbayumba kwa sababu haupo sehemu sahihi. Kazi yako inaweza isiende salama kwa sababu haupo sehemu salama. Unaweza ukapewa mtaji wa milioni 100 ukashindwa kuifanyia kazi. Kwa nini? Kwa sababu haupo sehemu sahihi ya kufanya hiyo biashara unayotaka kufanya. Ndio maana watu wengi wamepata hasara. Haleluya. Mwambie Bwana, nipe sehemu sahihi ili niweze kukutumikia.
Bwana nipe sehemu sahihi ili niweze kukutumikia.
Haleluya.
Amen.
Tunapoteza nafasi zetu wenyewe. Lazima umwambie Bwana, nisaidie ili niweze kujua mahali ambapo umenitia. Haleluya.
Amen.
Kutoka 24 mstari wa 4.
Amen. Kutoka 24.
Mstari wa 4.
Amen. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka ya kuteketezwa, wakamchinjia Bwana wa herufi kubwa sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Mstari wa 7. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana wa herufi kubwa tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana wa herufi kubwa pamoja nanyi katika maneno haya yote. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, wakamwomba Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake palikuwa ni kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi.
Haleluya.
Amen.
Kutoka 20 mstari wa 4.
Kutoka 20 mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani
kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi
kwa kuwa mimi Bwana wa herufi kubwa Mungu wako
Bwana Mungu wako.
ni Mungu mwenye wivu.
Haleluya.
Amen.
Huu ni mpaka ambao mwanadamu amewekewa na Mungu. Anaambiwa usiabudu miungu mingine, yaani usichonge kitu chochote, mfano wa mbingu, mfano wa ardhi. Usichonge kitu chochote, mfano wa samaki aliyoko baharini, alafu ukavitumikia.
Yeah.
Hilo ni agizo la mipaka. Mungu kabla hajafanya chochote alitupa mipaka yetu. Haleluya.
Amen.
Sasa leo watu wengi wamevuka mipaka yao, hawajui nini cha kufanya kwenye maisha yao, na ndio maana ikafika wakati Yakobo anamlaani mwanaye, anasema umevuka mpaka kama maji. Kwa nini? Kwa sababu umekilala kitanda cha baba yako. Yule mtoto yakini alikuwa hajui kama kulala na mama mdogo ni dhambi. Amesahau yule ni mama. Haleluya. Mipaka. Kuna Ukiangalia hata mtoto ukicheza hautaenda popote, hata kazi zako hautafanya. Tumeona sisi tumelea kalani kadogo, unasema kando katoto kangu ka mwisho, basi unakalealea. Ukitaka kutoka, mama amekushika nguo, hata atakuvua hata nguo. Jinsi utakavyocheka naye mipaka. Ukimfundisha tangu mdogo kwamba hauna amri ya kunililia. Haleluya. Utashangaa unatoka tena nakwambia bye mama, machozi anamlengalenga, lakini wewe unamfundisha mipaka yake.
Amen. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo watu wengi tumeshindwa kuweza kufikia au tumeshindwa kufundisha watoto wetu mipaka yao, ndio maana wanatutesa leo, wanaiba leo, wamekuwa majambazi, wamekuwa machokoraha, hawana nuru kwa sababu hatujawajenga. Haleluya.
Amen.
Umevuka mpaka kama maji. Yaani hakujua mipaka yake, hakujua hapa mpaka hapa natakiwa kuwa mimi na hapa mpaka hapa sio mimi. Haleluya. Ndio maana hata kwenye madhabahu hii kuna mipaka.
Amen.
Ibada ya kwanza mmeona Sunday school kuna mpaka. Aliyokuwa akifundisha Sunday school alifundisha mpaka muda wake ulipoisha, akaingia mwingine. Ubarikiwe kipenzi. Haleluya. Tunaona praise and worship wana mipaka yao.
Yes.
Saa hizi sio wakati wa kuimba, wametulia wanasikiliza neno na waruhusi kutoka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mipaka, tunawaleaje watoto wetu? Tunawaleaje kanisa? Lazima tuwe na mipaka. Mimi hapa nina mipaka yangu, siwezi kuingilia kila kitu nikakimaliza.
Amen.
Kuna wazee wa kanisa, kuna wakurugenzi, kuna mashemasi, kila mmoja kwa zamu yake. Mipaka lazima tuheshimu mipaka yetu. Kila atakaye kuwepo hapa atafurahia huduma yetu. Haleluya. Mipaka lazima ilindwe, mipaka inatunzwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Kumbukumbu la Torati 27, 27, 17 au 7. Na alaaniwe mtu yoyote anayegusa mpaka wa jirani yake. Hebu nisome hapo.
Kumbukumbu la Torati mstari
27, nahisi ni mstari wa 7.
okay. 27 mstari wake wa 7. Ufanye na sadaka za amani. Yes.
Na alaaniwe.
Yes, 27:15. Na alaaniwe 27:17. Na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake.
Na alaaniwe aondoaye mpaka wa nani?
Wa jirani yake.
Afanyaje?
Alaaniwe. Na watu wote waseme amina.
Nani kasema?
Bwana.
Mipaka. Kwa hiyo kila mtu anao mpaka. Sasa kwa nini Mungu alisema na alaaniwe ambaye anaondoa mpaka wa jirani yake? Alijua kesi kubwa ya mauaji, ya uchawi, ya ushirikina inatokana na mipaka. Haleluya.
Amen.
Familia yako unaweza kuwa adui wa rafiki yako kwa sababu ya mpaka.
Kabisa.
Watu wengi wameshindwa kutunza mipaka yao, wanaanza kutoa mambo ya ndani ya ndoa zao, wanapeleka nje kuyazungumza, na inakuwa ni aibu kwako.
I say. Kabisa.
Umeshindwa kujua ya kwamba siri yangu natakiwa nimwambie nani? Mungu peke yake.
Hallelujah.
Yeye ndo anajua kutunza siri. Haleluya.
Amen.
Mpaka. Na alaaniwe mtu yoyote anayesogeza, anayegusa, anayeenda mahakamani akijua huu mpaka sio wangu, ni Wa jirani yangu, huyo mtu Biblia imesema na alaaniwe.
I say. Amen.
Mpaka ni nini? Unajua kabisa huyu mtu hichi ninachomzingizia sio yeye, alafu umekomaa, ni kweli amefanya, yaani umesimama kama una kisa naye, mpaka na alaaniwe, alafu na watu wote waseme amina.
Kabisa. Aise. Sema amina.
Sasa waza, laana ni nini? Hicho ndo kitu cha kujiuliza. Laana, ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Mtu aliyelaaniwa anakuwaje? Na anapolaaniwa afanyaje? Haleluya.
Amen.
Umelaaniwa alafu umekaa, lazima utakuwa maskini tu.
Aise.
Na kama hujawa maskini utakuwa ombaomba wa kutupwa. Kama hujawa ombaomba wewe ni kichaa katika ufahamu. Haleluya.
Amen.
Akili inalindwa mpaka.
Yes.
Sio kila jambo unaweza kulifanya, sio kila jambo unaweza kuliamua.
Amen.
Mpaka. Haleluya.
Amen.
Je, unalindaje mpaka wako? Laana. Watu wengi wanatembea na laana za familia. Watu wengi wanatembea na laana za ukoo. Watu wengi wanatembea laana za kunyoshoa vidole. Watu wengi wanatembea na laana ambazo hazikuwastahili. Kwa sababu wakati unalaaniwa hukujua, fahamu zako zilikuwa ziko chini. Lakini ashukuriwe Mungu, kadri unavyofundishwa unaendelea kujua nini maana ya kutoka kwenye laana.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Kumbe kuna jambo naweza kufanya na ile laana ikaondoka kwangu, kwa kuwekewa mikono, kwa kuombewa, kwa kufanyiwa deliverance, ukombozi juu ya mwili wako mwenyewe.
Amen. Amen.
Unaweza kuondoka kwenye laana.
Amen.
Haleluya. Na laana inampata mtu, ila laana isiyo na sababu haimpati mtu.
Amina kubwa.
Sasa waza, unatembea na laana gani? Mipaka. Haleluya.
Amen.
Hata tuko kwenye madhabahu, watu wengi masekretari wa mabosi wao huwaga wanatembea na laana za mabosi. Hivyo hivyo katika nyumba ya Mungu lazima uichunge hiyo unapokuwa kwenye madhabahu. Kama wewe ni mhudumu unamhudumia kuhani wako, lazima uwe na mipaka ya huduma yako.
Amen.
Haleluya. Si kila kitu utafanya.
Amen. Kabisa kabisa.
Mipaka. Laana iko juu yako, lazima tuiondoe katika jina la Yesu.
Amen.
Mipaka. Mapastors, mitume, manabii, wainjilisti wanatembea kwenye laana ya mipaka yao kwa sababu hawajaijua namna gani niingie, namna gani nitoke mbele za Bwana, namna gani nisimame mbele ya kuhani, namna gani nipokee fundisho kwake, namna gani anavyotembea, namna gani sauti yake inavyoingia kwangu, namna gani mapokeo ninayotakiwa kupokea kutoka kwake.
Yes. Yes. Bwana.
Lazima muwe makini.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie tujue namna ya kumjua kuhani.
Amen. Amen.
Tusitembee kwenye laana. Tutasababisha watoto wetu tuliowazaa wapite kwenye hizo laana. Haleluya.
Amen.
Leo princess si mtume. Haleluya.
Amen.
Akimzoea sana kuhani wake, kuna kitu atakwambia ataelewa.
Hakuna.
Hata mtoto akikuzoea sana, chochote utakachomwambia hawezi kufanya. Tena anaweza kuambia sifanye, utalifanya nini?
Si.
Na huna cha kumfanya, hukumlea katika malezi.
Aingie, akae, aweke kiti, afanyike mwamba, afanyike nguvu kwako.
Yes. Yeah. Yeah.
Chochote ukimuita itike, unachokifanya Bwana aonekane, udhihirisho wake udhihirike, na muda si mrefu anakuja nabii, kwa sababu haujamzoea neno lake utalipokea na litafanyika dawa kwako, maana hakuna nguvu yoyote unaweza kuishinda zaidi ya nguvu ya neno.
Hallelujah. Amen. Amina. Amina kubwa. Amina kubwa.
Haleluya!
Amen.
Tunahitaji neno, na hili kanisa lazima listawi kama unavyopendeza, ndivyo neno liingie ndani.
Amen. Amen. Hallelujah. Amina kubwa.
Mimi nina kiu ya kusikia neno, natamani Baba akija nipokee. Sijui amekuja na pakeji gani leo ya kwangu.
Amen.
Natamani zote ziwe zangu na zitakuwa zangu katika jina la Yesu. Ndivyo unatakiwa uwe umekalia kiti, mwambie Bwana, nipe neema, nipe uwezesho, na kila kipanda chochote anachokiongea nikipokee, nikifanyie kazi, kiwe cha kwangu, nikiishi, na utamwona Mungu kwenye maisha yako.
Amen. Amina. Yeah. Amina. Amen. Amina kubwa.
Haleluya!
Amen.
Mipaka.
Kabisa.
Watu wengi mnateseka huko kwenye manyumba ya kupanga, kwa sababu kila nyumba ina kitu chake. Hujui mwenye nyumba ni kabila gani au ana nini yeye anachokipenda au anachokitumia. Si wote wacha Mungu, kila mmoja ana design yake. Haleluya.
Amen.
Wifi yangu alikuja jana akasema, nyumba niliyoipanga nakwambia sishiki hela, hata nikishika ile pesa dakika imeisha. Sio kwamba sifanyi biashara, biashara nafanya, lakini pesa sioni. Nikajua ni mipaka. Haleluya.
Amen.
Nikapata na somo, nikasema huo ni mpaka, lazima tuuvunje katika jina la Yesu.
Amen.
Hatutakubali watu wetu waishi kwenye nyumba zenye hasara.
Amina.
Tunataka uishi nyumba yenye faida, ukitoka hapo uhamie kwenye nyumba yako.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kuna nyumba za hivyo. Haleluya.
Amen.
Ashukuriwe Mungu, wote waliopanga pale kwetu walijenga.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Kwa hiyo ni neema, na naomba Mungu hata wote wenye nyumba wangeijua hii, Mungu angewaonekania.
Amen.
Sasa mtu wa hivyo anayekuambia chochote nikifanya akifanikiwi, lakini tatizo ni kwenye ile nyumba, nifanye nini? Nitokaje hapo? Je, nihame? Atahama kwa wakati huo kwa haraka? Hapana, kuna jambo la kufanya, kuingia mbele za Bwana, kuondoa mipaka ya mwenye nyumba, kwamba nimeingia mimi kuhani kwenye hii nyumba, lazima nitambulikane na hii ardhi.
Amen. Yeah.
Unaisemesha ardhi, sikia, kuhani wa Bwana ameingia hapa.
Amen.
Kila mapooza, kila roho za chuma ulete, kila roho za majini ziondoke katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Na anga sikia, kuhani wa Bwana nimeatamia hapa, hakuna silaha itakayofanikiwa kwangu.
Amina. Yes. Amen. Yes.
Wajapo na mishale mbalimbali, pangua kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumekaa kwenye nyumba, tutakaa maskini. Mwambie Bwana, natoka katika jina la Yesu.
Bwana natoka katika jina.
Mimi sio maskini kwa jina la Yesu.
Mimi sio maskini kwa jina la Yesu.
Mimi sio mjinga kuanzia sasa.
Mimi sio mjinga kuanzia sasa.
Lazima tuondoe mipaka. Haleluya.
Amen.
Mwenye nyumba na mambo yake. Haleluya.
Amen.
Hana neno ila ana mganga wake, ndio anayemtegemea, ndio anayefanya kitu pale.
I say.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Waefeso 2
Ikarimu yeketerebosaka.
korabashatarabosika reboshatarabosaka mstari wa 20.
Raka. Amen. Efeso 2 mstari wake wa 20. Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Mmejengwa juu ya msingi wa kitume na kinabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe
na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye
Haleluya.
Nabii.
Kinabii. Lazima tusimame. Haleluya.
Amina kubwa.
Wagalatia 1:8.
Amen. Wagalatia 1:8. Oh.
Tumejengwa mpaka tumejengwa kwenye msingi imara, msingi wa kitume, msingi usiotikisika na msingi wa kitume na kinabii.
Amen. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
Ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili aina yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna laana kwa mtu ambaye hasikii neno la Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amina kubwa.
Paulo anasema mtu yoyote, hata angelikuwa ni malaika wa Bwana, akiwahubiri zaidi ya neno ambalo tumewahubiri sisi, huyo mtu na alaaniwe.
Yes. Amina kubwa.
Msingi tuliowekewa ni msingi imara, yale ambayo tulifundishwa na mitume.
Amen.
Haleluya, ndio tunayoyafuata.
Amen.
Hatuna sababu ya kufuata mambo mengine.
Amina kubwa.
Haleluya. Anasema huyo mtu akiwaletea taarifa nyingine yoyote zaidi ya hii ambayo imejengwa kupitia sisi, huyo mtu na alaaniwe.
Amen.
Sasa tuna msingi gani tuliowekewa? Msingi wa kutembea na maji na chumvi na sukari na mafuta na mawe na kokoto, ndio msingi ambao tulipewa. Msingi ni neno.
Amen.
Neno ndio kila kitu kwenye maisha yako.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Acha kuhangaika. Haleluya.
Amen.
Tembea na msingi. Mwambie jirani, tembea na msingi.
Tembea na msingi.
Ehe.
Anasema na alaaniwe, kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena,
Ehe. Na sasa Paulo anasema, nasema tena,
mtu awaye yote
mtu awaye yoyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe.
akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Neno ndio msingi wenyewe. Haleluya.
Amen.
Anasema ijapokawia ingojee, ndio msingi wa neno, kwamba usiwe na haraka. Mipaka watu wengi wameisogeza kwa sababu ya haraka. Haleluya.
Amen.
Wamewekewa na mababa zao, wameiondoa mipaka, wameshindwa kujua kwamba chochote ambacho wababa walichotuwekea ambao ni mitume wetu ilikuwa ni misingi ambao waliachiwa na Kristo, na ndio maana sisi lazima tuifuate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwahubiri habari njema za wokovu, tuwahubiri mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi. Ni wewe kuamua uende mbinguni au uende jehanamu. Hiyo ndio neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Lazima tuseme kweli, msingi.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Amen. Anasema maana sisi anasema maana sasa, je, ni wanadamu na washawishi au Mungu? Anasema maana sasa, je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Rudia.
Anasema maana sasa,
Maana sasa, je,
je, ni wanadamu ninaowashawishi
ni wanadamu ninaowashawishi au ni Mungu?
au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Au nimpo kwa ajili ya kuwapendeza wanadamu?
Kama ningekuwa
Kama Tuwaambie watu kweli.
Amen.
Hakutumwa kwa ajili ya watu, alitumwa kuwaeleza watu habari ya kweli ya ulimwengu wa roho.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Anasema kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu.
Ndugu zangu, Siyo ya namna ya kibinadamu.
Yes.
Ehe.
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu,
Kwa kuwa sikuipokea mimi kwa mwanadamu, wala sikuipokea,
wala sikufundishwa na mwanadamu,
wala sikufundishwa na mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Tunataka kanisa mtambue kwamba yuko Mungu kwenye madhabahu hii.
Oh.
Lazima utambue kwamba kila sauti inayokuja kwako sio sauti ya Mungu, lazima uichunguze.
Amen.
Paulo anasema injili niliyopewa sio injili ya kibinadamu, wala kuhubiri watu mambo ya kibinadamu.
Amen.
Nikimwita Roho wa Mungu ndiye ananipa fundisho, ili nikifika mbele za watu, wale watu wapokee ile injili, kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo tunalo neno leo ya kwamba chochote unachokifanya hakikisha kwamba unamshirikisha Mungu.
Amen.
Je, eneo hili ninalonunua, mipaka hii ni saizi yangu au sio kwangu?
Amen.
Haleluya. Alafu hapo ndipo utamuona Mungu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Tunao mpaka, mwambie jirani mpaka.
Mpaka.
Mpaka wangu umeisha. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Tunao mpaka.